Kitu ambacho watu hawaelewi, wanadhani kwamba status ya kazi ndio inampatia mtu pesa. Yaani mfano labda mtu anafanya kazi benki ndo anapata pesa. Labda mtu anafanya kazi in a certain place ambao labda kuna AC, wanakaa tu ndani, wanakaa tu ndo anapata hela. Only came to realize kwamba wale watu ambao tunateseka Kariakoo ndo tunaingiza hela kuliko mtu ambaye yuko benki, ambaye yuko sijui yuko ameajiriwa, I don't know. Lakini status ya mtu pia sio kitu ambacho status, kazi ya mtu sio status ya mtu, yani sio uhusika wake, yani sio average, yani sio utakiwi kumchukulia kwa ajili ya kazi yake. Unaweza kumuona conductor ukamdharau, kumbe anatengeneza hela kuliko wewe ulioajiriwa, ambaye umeajiriwa let's say sijui uko sijui Voda Shop, sijui uko sijui Tigo Shop, sijui uko sijui CRDB wapi. Yani watu wengi wa Tanzania wengi we judge people ambao wachafu wachafu. Yani unakuta mtu labda ametoka kazini, labda mpaka rangi, labda mkandarasi, tunaanza kumhukumu kwa jinsi muonekano wake ulivyo. Oh, we mimi ni mjenzi, mjenzi. Ukishasikia tu mjenzi unaanza kumjudge. Haswa wadada wengi wana hiyo tabia ya kusema anamwona mkaka labda ameajiriwa labda nani, kwambia mimi ni winga Kariakoo. Hivi unajua winga anaingiza kwa siku shilingi ngapi? Start from there. You don't know. You don't know. You don't know. You don't know. Costa Rica girl, you don't know.